Mazee, kama kuna watu wenye wanatesekeanga ghetto, ni kama unaishi ghetto na we ni msee wa kukaa, we si mzaliwa. Unajua watu wengi wenye wako ghetto, Kayole, Dando, Kariobangi, Korogocho, Kibera, most of them ni generations. Unapata guka, mjomba, shangazi, yani like a whole Nubian family in Kibera, kuanzia grandmother, grandfather ni malandlord wa huko. Alafu sasa kuna sisi wenye maisha situation tu inakufanya unapitia kwa hiyo life ndo ujishikilie before ijipe. Unaona? Ni better kuliko kudozi nje, una get? Sasa kitu moja mazee, ukikuwa we ni wa kukam, unakuanga under the mercy of hao wenye wamezaliwa huko. Kitu ya kwanza, waizi wa ghetto na hizi estate unasikianga sijui Huruma, Mathare ni kubaya kubaya. Most ni hao watoto wao malandlord. Ushaiona unaibiwa na mtu mwenye unajua mpaka madhake, unajua mpaka place ya kumpata, but there is nothing you can do about it. Unajua sisi wa Meru tunasemanga nkea ithithura ni metho etune agia. Inamaanisha maskini haezi kasirika, unafanya tu macho yako inakuwa nyekundu but hakuna kitu unaweza do juu sasa utadu nini? Huyu msee mahali mbali utampeleka juu kimngumi umuwezi, yeye atakuja na kisu na mbogi. So huyu msee anakuja anakuraundi, anakuibia kimacho kavu, anaenda. Mahali mbali unaweza enda ni polisi. Ukienda polisi anakuja anashikwa. Akishikwa mkoro wake ni landlady ako na kakitu, anaenda anamtoa. Akimtoa juu ya makasiriko anakuraundi raundi tu sasa hadi anakupiga mangumi na anakuibia tena. Sasa mtu kama huyo utampeleka wapi? So mazee unapatanga hao mavijana wenye wamezaliwa huko, hao wenye yani wao wako like, hey, mimi ni mzaliwa, huwezi niambia kitu, huku ni kwetu, wewe ni wa kukamu, walai utahama. Hey. Yaani unaishingi tu umeuziwa uoga. Na ni tu vijana kidogo hivi, si ati hata kanaweza ati tupa ngumi 10 nini, yani mkaamue ile serious, lakini alafu unajua tena mi nasemanga kama unajua kama mimi sahii there is a level of confidence yenye niko nayo juu najua hata juu sahii huwezi endea karao stenje unaambiwa gari ina mafuta. Sahii mi niko na pesa naweza eka Land Cruiser mafuta tukuraundi tukuchukue, una get? So there is that level of confidence that money gives you. Lakini mazee uko hapo umesota unapiga kibarua yako ya so 5. Unapatana na jamaa anakuambia hebu niachie za jaba, so inabidi tu umerudi kwa mfuko unamtolea hiyo so unamjenga juu ukimkasirisha anaweza amua hata akuvue njumu. Mazee jo, unajua acha nikwambie. Mimi as of now nimekaa in different levels of houses. Mi nimekaa nyumba ya makaratasi. Wachana sasa na kulala nje. After sasa nimediscover life ya keja. Nimekaa nyumba ya nylon paper. Mali yani unakuja tu unashikanisha tumiti unaweka nylon paper, hapo ndio keja yako. Mali msee smart akipita hapo aibiwe, aende aripoti kwa chief. Chief akijama anakuja tu na lighter. Anakuja tu anaziseti moto, anazichoma zote. Alafu tena asubuhi kesho anakuja anapata watu wamejenga tena. Nikatoka hapo, nimeishi majengo nyumba za matope, nimeishi huko Mukuru kwa Njenga, Ruben, Lunga Lunga. Nimeishi huko, mi nimeishi hadi ghetto zingine ziko na huko Ngong bwana. Nimeishi Kabiria Satellite, nimeishi Uthiru na huko Ndumbuini, sijui Marigoine. Nimeishi na huko Waithaka, nimeishi mpaka na huku Gachie, nimeishi Githurai 45. Yaani mimi hakuna town sijaishi Nairobi. Juu mimi first things first, mi sikujuanga mazee unaweza bonga na landlord ama caretaker ama agent. Tumwambie oya mi sina do lakini siko na depo yangu, tulia. So mi nilikuwa nikipata do naenda na rent nyumba nakaa kama miezi 2-3, nikikosa pesa ya kulipa nyumba, na hiyo sasa hiyo si do mingi, ni 1500, kwingine ni 800. So mi nikikosa hiyo do juu niko tu na mattress, kuna mattress zingine tulikuwa tunabaingi na huko Gikomba majengo za so 3, ni gunia tu, hii gunia kubwa, alafu ndani imewekwa ma nylon paper. Ukilalia unasikia inalia hivi, ni kama waterbed. Yaani hapo kwanza ukipiga mechi hadi inakuboostia juu ni iko inaitwa nini? Bouncy, iko bouncy bouncy. So mi niko hiyo mattress, alafu niko ka blanketi hapo hivyo. Sijui kama ushaenda mahali kutembea kwa mtu ukapata carpet doormat yenye inakaa blanketi zile za kitambo. Hizo doormat zinakuanga zimebaiwa blanketi zingine mzee mzee huko Gikomba. Hiyo blanketi ni so 3. Alafu kuna mtungi moja na besheni na kikombe 2 ya maji.
Sorry, na sahani mbili. So wewe ukikosa rent unachukua hizo vitu zako zote unazipiga kwa Nigerian bag. Hadi unakutana na landlord unamgotea. Kumbe wewe ni kuhama una. So mimi sikuwa najuanga ati ukikosa do unaweza bonga na msee umwambie, "Hey, hii mwezi imenikaukia, nipe more time." So mimi nikuanga I used to be the type of person who runs away from their problems. When I face a small challenge, I run away. Sikuwa najuanga hizi ma situation una deal nazo, mnaona na tu na caretaker kadei macho ngumu na unamgotea na anakudai, lakini uko like, "Motherfucker, you have my deposit, calm down, sawa, ama niende kwa rent tribunal." Yani ndio naambia kuna some level of confidence that having money gives you, na kakiburi, lakini si kiburi, inaitangwa self respect. Juu mimi yenyewe wasee walikuwa wananitreatingi kama trash. Kama una pesa wasee they think they can walk all over you. Yani mtu anakununulia chakula unakula akikusomea, but hakuna kitu unaweza do. Alafu sasa tena we naweza hadi kasirika niongeze bidii nitoke sahii nikatafute pesa juu nikiimagine naweza kuwa maskini kwa hii maisha, walai heri ni dedi. Baba, tulisema lazima tuomoke by fire, by fire by force.
By four.
Si mnasikia hadi watoto wanajua motto ya hii nyumba. Motto ya hii nyumba ni success, success, success. Yani we have to get rich or get rich. There is no any other way. Juu we have tasted poverty and we have tasted having chicken for dinner. Hey, na mnachagua gani baba? Chicken for dinner ama maharagwe?
Chicken.
Chicken any day every day. Na chicken haiwezi jitoa huko kwa butchery na 150, sawa? So I'm saying yani, yeah, I'm saying yani ukiishi ghetto mazee na wewe ni wa kukaa mjo, yani hao wasee huwa saa zingine wanakufanya hadi unajichukia maisha zaidi.
Hadi leo tumekula.
Kwanza nakumbuka time moja nilikuwa naishi Dando jo, nalipa keja nini, nalipa keja 1500, nimesumbuana na landlord huko mpaka amenifanya caretaker. Sasa hiyo wale watu wana hang around hiyo ploti juu sasa kulikuwanga na slab hapo juu, wasee wanaendanga kuchoma bangi. Alafu directly opposite hiyo ploti yetu kulikuwanga na bed sitter na one bedroom. Sasa mimi nalipa single room 1500, bed sitter ni 3500, one bedroom ni 6K. Lakini mimi hiyo time ungeniambia naweza ishi ama kwa hiyo single room nihamie hiyo bed sitter, ningekuwa na wewe ni wazimu. Juu dream yangu yote ilikuwanga tu kuishi single room iko na tiles, budget ya 2500. Hapo moyo wangu ingekuwa imeridhika mba. So hiyo one bedroom na hizo bed sitter mazee zikuanga zinaishingi wauni fulani tu, lakini wana loaded mazee. Ako na chiwawa jo, chiwawa ameifunga na sling jo ya ngiri kama chwani jo. Alafu hapo ndio nilijulianga KC Coconut, wanapiga tu ma KC Coconut hapo hivo. Kazi yao ni kunituma jaba, kunituma bangi, kunituma fegi, kunifanya mamafua. Mazee mi hadi nishaifulia watu nguo jo, unatolewa besheni, unapigwa rwasi. Alafu sijui kwa nini hawa mademu wa kutekwa tekwa. Mi nimetumwa nikuje nifue nguo kejani. We ni dem sijui umeokotwa na wapi, umeletwa hapo umeachwa, unanionyesha attitude. Unadhani mi nachekingi mademu wangapi kwa hiyo keja wameletwa jo? Unataka kushine na mimi una. Anyway guys, wacha niwaambie, mimi I have every reason to celebrate God each and every new day. Even when I don't have reasons to, I will create reasons to celebrate God. Juu I swear by my dead mother, walai. Mimi kama si God, sijui life yangu ingekuwaje yani. Okay, kama si God, alafu pia nashukuru mihadarati pia kiasi. Juu mihadarati zilinisaidia nika go through the hard seasons without going crazy and thinking of blowing myself off. Juu niko 100% sure si watu wengi wenye wanaweza go through zile vitu nime go through na waka come out kama mimi, sane, you're still mentally okay. I'm no longer mentally fucked up. Hiyo mentally fucked up ilikuwa ni kujiekelea, nimejiekelea tu. Ilikuwa ni kama survival tactic, lakini sasa hii nimeheal kiakili. Una get? So nashukuru Mungu, nashukuru mihadarati jo. Alafu nashukuru the friends and family I've made along the way mazee. Kuna venye tu huwa mnanishow love saa zingine, saa zile roho zenu ziko mzuri mzuri zimepigwa pasi na Mungu. Na pia ni mazee nawaombeanga jo, na mniombeange pia. Mnaona nalea, mi ni mzazi wa wengi, wengine wa damu, wengine si wetu, lakini I'm happy to be alive, I'm happy to be here. And I'm grateful to God for giving me another chance in life.